أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين يا رب، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. الحمد لله الذي من علينا بنعمة الإسلام. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, katika siku hii ya leo tunakwenda kujifunza ilmu ya kuingia kwa mwaka juu ya dua ambayo inastahiki kuweza kusomwa. Na kawaida inapoingia mwaka ni wajib alaina kuhakikisha kwamba lazima tunajikabidhi kwa Mola wetu kwa kutumia kisomo cha dua. Na si hivyo tu peke yake, bali katika kila jambo tuhakikishe tunashikamana na dua. Unapokula usome dua, unapovaa nguo usome dua, unapotoka kwenda safarini usome dua. Dua ni katika kila kitu unachokifanya, hakikisha kwamba unaanza na kusoma dua. Lakini kuingia kwa mwaka mpya, dua ni kitu muhimu sana sana kuliko tunavyofikiria. Kwanza kabisa kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, kusoma kwetu kwa dua itakuwa ni shukrani mbele ya Mola wetu. Shukrani hii ni pale ambapo Mungu ametuvusha katika mwaka mwingine kuingia katika mwaka mpya. Ni wajibu kwetu sisi kumshukuru Allah na kumwambia Mwenyezi Mungu, umetuvusha salama, tunafurahi kuendelea kuwepo katika ardhi. Tunamshukuru Allah kwa sababu wengi ambao tulikuwa nao katika mwaka uliopita tayari wamekwishaondoka katika mgongo wa ardhi, wamelala katika makaburi yao, wanasubiri kisimamo cha siku ya Kiyama. Amali walizozifanya basi ndizo zimeishia hapo, hakuna kingine ambacho watakachoweza kukifanya ila yaum il-qiyama. Lakini walillahi alhamdu, sisi hapa bado Mwenyezi Mungu anaendelea kutupa nafasi ya kuendelea kumdhukuru yeye na kuendelea kufanya mitihani ili mradi tujiandalie pepo yetu. Kwa hiyo kuna haja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa shukrani ya kwamba bado tupo tunaendelea kupambana katika hali ya kuitafuta pepo. Pengine Mungu angetuchukua katika hali ambayo hatukuwa tumejiandaa. Sasa hapa kuna haja ya kila mmoja katika sisi kuhakikisha anarudi kubaki katika maandalizi ya kwenda kukutana na Mola wake katika kipindi ambacho Mungu atakapokuwa amemchukua. Sasa kuna haja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa dua. Lakini jambo la pili, tuombe Mwenyezi Mungu atupe ulinzi pamoja na kinga katika mwaka huu ambao tunauingia. Hii ndiyo dua ya ufunguzi wa mwaka ili tuweze kupata kinga iliyokuwa bora. Katika mwaka ambao tunauingia, wapo watu wanatafuta kazi. Mwenyezi Mungu awafungulie nafasi zao za kazi katika mwaka huu. Wapo watu wanataka waweze kupata maisha mazuri. Wapo watu wanataka kununua magari, wapo watu wanataka kujenga majumba, wapo watu wanataka kusomesha watoto, wapo watu wanataka kusoma wenyewe. Kila mmoja katika sisi anataka kufanya jambo lake. Sasa watu wabaya, wachawi nao huwa wanapiga loki, wanakupiga loki wewe kwa mwaka mzima usiweze kufanikiwa katika mambo yako na usiweze kufanya jambo lako liende kuwa safi na salama. Sasa kabla haujapigwa loki na washirikina na wachawi, ndani ya mwezi mzima huu tafuta muda kabla haujaisha mwezi, uhakikishe kwamba Unajikurubisha kwa Allah kuomba ulinzi, Mungu akufanyie ulinzi, akulinde dhidi ya maadui, akulinde dhidi ya uchawi, akulinde dhidi ya mashaitani wa kijini. Ndani ya mwaka mzima omba hifadhi mbele ya Mola wako. Lakini sio kukulinda tu, bali Mungu akufungulie kukuondoshea nuksi ndani ya huu mwaka unaoanza. Mungu azishushe nuksi zinazotakiwa kukupata zote, aziweke pembeni. Ndani ya mwaka huu Mwenyezi Mungu akuepushe na mikosi. Ndani ya mwaka huu Mwenyezi Mungu akuepushe na mabalaa ambayo pengine yalikuwa yaje yakupate katika mwaka huu. Mungu akuwekee matatizo yote pembeni. Lakini ndani ya mwaka huu Mwenyezi Mungu akuepushe na maradhi yaliyokuwa madogo pamoja na maradhi mazito, maradhi makubwa makubwa, Mungu akuepushie ndani ya mwaka huu. Lakini kadhalika Mwenyezi Mungu akuondoshee maradhi ambayo umetoka nayo katika mwaka uliopita. Sasa ndani ya mwaka huu uwe ndio mwaka sahali wa kuweza kuondosha kila kilichokuwa kibaya katika mwili wako. Sasa lazima tufanye jitihada na tuwe na jitihada za kuhakikisha tunasoma dua ya kuweza kutakasa mambo yetu ndani ya mwaka unaokuja ambao ni mpya. Na walillahi alhamdu, katika siku hii ya leo tupo katika mwaka wa 2025, yani 20 na 25. Walillahi alhamdu, leo ni tarehe 1 ya mwaka 2025. Tulikuwa leo tarehe 1 tufanye utabiri wa mwaka, nini kitakachotokea katika mwaka huu, mwaka huu umesimama katika siku gani, mwaka huu umeanzaje anzaje. Lakini hii tutaifanya kuwa ni video ya pili. Ila ya kwanza kabisa lazima tujifunze ni dua gani tunayotakiwa kuifanya ya Mwenyezi Mungu kutusimamia katika mambo yetu ya mwaka mzima, ili mambo yapate kukaa sawa sawa. Nataka nikufundisheni jambo ndugu zangu. Wapo watu wanafanikiwa sana katika maisha yao karibuni kila mwaka, kwa sababu wao katika kila mwaka huanza na dua kama hii ambayo tunataka kuianza. Hawasahau. Na mimi nataka nikushauri kwamba dua hii kama hujaisoma siku ya kwanza tarehe 1, soma tarehe 2, tarehe 3 mpaka mwisho tarehe 31, kwa sababu mwezi huu wa kwanza una siku 31. Soma kwa muda wa mwezi mzima. Ukishaingia mwezi wa pili, basi hapo maana yake huu mwezi usikupite ukiwa haujaisoma dua hii, utakuwa umefanya jambo ambalo si sahihi. Usipitwe na mwezi ukiwa haujaisoma dua hii, na kama haujui kuisoma dua hii, tafuta mtu anayejua akusomee ili akutakase kuanza vizuri mwaka katika mustawa mzuri na hali ya aina yake. Walillahi alhamdu, naomba kila mmoja ahakikishe kwamba anahakiki kuweza kuisoma dua hii. Na dua hii ambayo tunayokwenda kuisoma ya mwaka huu, aidha ya mwanzo wa mwaka, ni dua ambayo imethibiti kwa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wapo baadhi ya watu ambao pengine kazi yao ni kupinga pinga tu, hichi kitu kilikuwa wapi katika zama za Mtume, kilifanyika lini, nani alikifanya? Sasa hawa pia tunakwenda kuwapa majibu ili mradi wasije wakaleta maneno yao yasiyokuwa na maana, wakaona kwamba hichi tunachokifanya tumekibuni katika vichwa vyetu, tumekifikiria tu. Hapana, hichi tunachokifanya ni kitu ambacho kipo katika vitabu na kilikwepo na kilifanywa na maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hichi ambacho tunachokwenda kukifanya na kuomba kifanye, wallahi kitakupa matumaini ya mwaka mzima, kitakufanyia utakaso wa mambo yako ndani ya mwaka mzima. Mwaka mzima kitakwenda kurekebisha mipango yako na kutengeneza mambo yako na kukukinga dhidi ya maadui, uchawi pamoja na majini, maadui wa kijini na maadui wa kibinadamu. Sasa hebu twende tukaendelee kuweza kukisoma hichi ambacho tunakwenda kukifundisha. Wakati huo usiache kusubscribe katika chaneli yetu ili uweze kujifunza mambo mengi katika mambo ambayo tumekuwa tukiyafunza katika chaneli yetu insha Allah. Nacho si kingine, tunasema hadha al-khabar rawahu at-Tabarani fi al-Mu'jam al-Awsat. Maneno haya yamepokelewa na At-Tabarani. Qala hadathana Muhammad ibn Ali As-Sa'i' qala akhbarna Mahdi ibn Ja'far Ar-Ramli qala akhbarna Rishdin ibn Sa'd an Abi Uqayl Zuhratu ibn Ma'di an jaddihi Abdullah ibn Hisham qala. Sikiliza hizi isnad. Akasema huyu Ibn Hisham, kana ashabu nabii sallallahu alayhi wasallam yata'allamuna hadha ad-du'a. Hii yata'allamuna bimaana yaqra'una, walikuwa maswahaba wa Mtume, walikuwa wakisoma dua hii, wakijifunza na kuikariri na kuisoma dua hii. Idha dakhalati sana, pindi unapokuwa unaingia mwaka, walikuwa wakiisoma dua hii. Au shahr, au mwezi, walikuwa wakiisoma dua hii. Walikuwa wakisoma dua gani? Hebu sikiliza kwa umakini. Dua yenyewe ni hii walikuwa wakisoma, inasema: Allahumma adkhilhu alaina bil amri wal iman wassalam wassalamat wal islam waridwan min rahman waridwan min rahman wajawazi min ash-shaytan. Hii ndiyo ilikuwa dua waliokuwa wakiisoma. Tutakuwekea hapo katika screen. Allahumma adkhilhu alaina bil amni wal iman wassalama wal islam waridwani min arrahman wajawazi min ash-shaytan. Hii ndiyo dua waliokuwa wakiisoma. Lakini dua hii walikuwa wakiisoma kwa lengo na madhumuni ya kuweza kuamanika katika mwaka, kupata amani ndani ya mwaka mzima. Walikuwa wakisoma dua hii kwa ajili ya kupata kheri na baraka ndani ya mwaka mzima. Walikuwa wakisoma dua hii kwa ajili ya kupata kinga dhidi ya uchawi, majini na binadamu ndani ya mwaka mzima. Dua hii walikuwa wakiisoma maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa na sisi tuna haja pia ya kujifunza kuweza kuisoma dua hii ambayo walikuwa wakiisoma maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini dua hii inasomwaje? Dua hii inasomwa kwa kuunganishwa na Suratul Inshirah, yani Alam Nashrah. Sasa msikilize mwana wa chuoni huyu Imam Ghazali, naye anasema ajibtu liman ibtaliya bilfakri, ninamshangaa mtu ambaye anapata dhiki ya kupata ufakiri, walam yaqra suratul Inshirah, na akaacha kuisoma Suratul Inshirah. Anashangaa mtu ambaye anapata shida, anapata dhiki, mtu ambaye analogwa, mtu ambaye anakosa kazi, mtu ambaye anakuwa na maradhi yasiyopona, alafu mtu huyu akaacha kuisoma Suratul Inshirah, yani Alam Nashrah. Imam Ghazali anamshangaa kwa sababu Alam Nashrah imebeba mambo mazito. We unaanzaje kupata shida na dhiki na matatizo ukaiacha kuisoma sura hii? Imam Ghazali anakushangaa wewe, anakuona ni mtu wa ajabu. Kwa nini uiache sura hii wakati imesheheni kubeba mambo matamu na mazuri?
Qala ba'dhu salihin, wamesema baadhi ya hawa salihin, tilawatuha tasiru rizq wa tashrahu sadra. Kisomo cha Alam Nashraha kinafanya uwepesi katika kupata riziki. Kisomo cha Alam Nashrah kinaleta uwepesi wa masuala ya riziki, kisomo hichi cha Alam Nashrah. Lakini pia kinakunjua vifua vyetu, kinaondosha maradhi na kinaondosha shida, dhiki na matatizo mbalimbali. Lakini kadhalika watadhhabu al-usra fil umuri, kisomo hichi kinaondosha uzito katika mambo yako. Hicho ni kisomo ambacho si kingine bali ni kisomo cha Alam Nashrah. Sasa biidhnillahi alkarim, hii dua ukichanganya pamoja na Alam Nashrah inasomwaje? Hapa naomba tuende tukasikilizane vizuri kwa mapana na marefu, ili mradi tuweze kumaliza na tuweze kuwa tumeelewa. Na wakati huu ni wakati wa adhuhuri, na kama unavyosikia huko katika misikiti ya hapa Mombasa adhana zimeanza kuadhiniwa. Kwanza kabisa hapa sasa nisikilize kwa umakini na kwenda kukufunza ilmu kubwa itakayokupa kheri na baraka. Kisomo hichi utakisoma kwa kikiambatanisha Alam Nashrah pamoja na kisomo hichi ambacho nimekuelekeza katika hii hadithi ya Mtume. Lakini kisomo hichi ni kisomo ambacho kwanza kabisa utaanza kukisoma kicho kisomo, utakisoma kisomo hicho pamoja na Alam Nashrah zote ukiunganisha kwa pamoja, utakuwa ukikisoma kisomo hicho mpaka unamaliza. Na maanisha utasoma Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma adkhilhu alaina bil amni wal iman wassalamati wal islam wa ridwani minar rahmani wa jawazin minash shaitani. Kisha ukishamaliza maneno hayo, kisha utasoma Bismillahir Rahmanir Rahim, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika far'ab. Hii tunahesabu ni moja. Kisha utarudia tena hichi kisomo ukiambatanisha na Alam Nashraha, tunahesabu ni mbili. Kisha utarudia tena kisomo ukiambatanisha na Alam Nashraha, tunahesabu ni tatu, mpaka kufikia idadi ya jina lako pamoja na jina la mama yako. Mfano sasa, idadi hii unaifanyaje? Mfano labda wewe unaitwa Muhammad na mama yako anaitwa Amina. Tunachokifanya, tunachukua idadi ya jina la Muhammad. Mu ni 40, jumlisha he ambayo ni 8, jumlisha mu tena 40, jumlisha dali ambaye ni sawasawa na 4, inakuwa ni sawa na 92. Amina tunaweka jumlisha 1, alifu ni sawa na 1, jumlisha 40, jumlisha 10 ambaye ni ye, jumlisha 50 ambaye ni nuni, jumlisha tau marubutwa ambayo ni 5, inakuwa ni sawa na 198. Sasa basi 198 hii Muhammadi ukimchanganya na Amina hesabu zake tunapata 198. Sasa utakachokifanya sio usome mara 198, la. Utakachokifanya ni kwamba utasoma idadi ya hesabu ya jina la mtu huyu. Mfano, idadi ya herufi. Jina lako lina herufi ngapi? Muhammad kuna mu, he, mim, dali, herufi 4. Amina ni herufi 5. Kwa hiyo 4 ukijumlisha 5 tunapata 9. Kwa hiyo kisomo hichi utakisoma mara 9. Yaani kuanzia kisomo hichi pamoja na Alam Nashrah utaisoma mara 9.
Ukishamaliza kuisoma mara 9, kisha sasa utamsalia Mtume mara idadi ya 198 kulingana na uzito wa herufi za jina lako. Kwanza kabisa utasoma idadi ya herufi za jina lako pamoja na jina la mama yako. Kama ziko 9, utaisoma dua hii mara 9. Kisha baada ya kumaliza mara 9, sasa zile herufi utazijumlisha. Ukishazijumlisha kama hizi herufi tumepata idadi yake 198, kisha utasoma kumswalia Mtume mara 198. Mswalie Mtume mara 198. Baada ya kumaliza hapo, sasa utakachokifanya utafanya kafara. Fanya kafara ya kichinjo. Utachinja kuku watatu, kuku mweupe, kuku mwekundu na kuku mweusi. Na ikiwa labda unasoma idadi ya familia, unataka kuwasomea familia nzima, uhakikishe kwamba badala ya kuchinja kuku watatu, maana yake kama mko watatu itabidi mchinje kuku 9, kitu ambacho hakitofaa. Itakulazimu mfanye kwa hii ifuatavyo. Mtachinja mbuzi. Kama ni mnyama wa miguu minne, maana yake mtachinja ni mbuzi mmoja, au ukipenda ng'ombe mmoja, au ukipenda ngamia. Ni kulingana na uwezo uliokuwa nao wewe mwenyewe, kulingana na dua yako ya ufunguzi wa mwaka. Sasa biidhnillahi alkarim, kwa yoyote ambaye anatamani kuifanya dua hii, basi kama ni wewe peke yako unaweza ukachinja tu kuku watatu, ikawa ndiyo kafara ya dua yako, na ukaisoma dua hii ukawa umemkabidhi Mungu na kuhakikishia utaona maajabu ya Allah atakavyokufungulia maisha yako katika mwaka huu. Lakini ikiwa uko wewe na mkeo au wewe na mumeo au wewe na familia, basi kila mmoja aisome kwa idadi yake ya jina lake pamoja na la mama yake. Lakini kisha ukishamaliza, mtachinja kafara ya mbuzi mmoja kuweza kutoa kafara, na mbuzi huyu mtakwenda kumgawa kwa mayatima, maskini pamoja na wajane na kadha wa kadha. Aidha, kama ni kuku pia utafanya hivyo hivyo. Sasa kwa wale ambao pengine wao watashindwa kuifanya dua hii, wanaruhusiwa kuwafata maustadhi wakaweza kuwasaidia kuweza kuifanya kafara ya dua hii ya mwaka. Pia si vibaya kama utatamani kuonana nami, ninaweza nikakusaidia kuifanya kafara hii popote pale ulipo, ukiwa uko Tanzania, uko hapa Kenya, uko Uganda, uko Marekani, uko Canada, uko nchi yoyote ile katika dunia, unaweza ukaniambia ustadh, nami ninahitaji kafara ya dua hii ya mwaka, mimi pamoja na familia yangu. Basi utanitumia majina ya familia yako yote na tutaweza kuyafanyia uchunguzi wa kimahesabu, na tukishapata uchunguzi wa kimahesabu tutayaingiza katika system ya kuyafanyia dua. Kama utatoa mbuzi kuwa ni kafara, basi hilo halina neno, insha Allah tutaweza kukufanyia. Kwa hiyo usiogope wala usiwe na wasiwasi. Kama na wewe unahitaji kafara ya familia yako, kafara ya wewe mwenyewe, kafara ya jina lako, basi naomba tuwasiliane kwa nambari ya simu ya 0713 52 19 44. Hii ni Tigo ya Kitanzania. Aidha, kama uko nje ya nchi utatumia +255 713 52 1944. Hii ni muhimu sana kwa kufanya mwenyewe kama utakuwa unaweza, na kama hauwezi basi inshallah tutafute tuweze kukusaidia kuweza kuifanya dua hii ili uwe umefanya kafara kubwa kabisa ya mwaka kuingia kwa mwaka 2025. Ulikuwa nami ndugu yako Al-Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu, na usiache kusubscribe ili mradi uweze kujifunza mambo mengi katika chaneli yetu. Niseme kwamba wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.